Kama ulivyosikia mfuatiliaji wetu, msikilizaji wetu, mjini Riyadh hivi sasa wanadiplomasia wa ngazi za juu wa Urusi na Marekani wamekutana kuanza mazungumzo ya kurekebisha mahusiano baina ya mataifa hayo na kujadili namna ya kumaliza vita Ukraine. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov wako kwenye mazungumzo pamoja na mwenyeji wao waziri wa mambo ya kigeni wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan. Mkutano huu lakini unafanyika chini ya kiwingu cha wasiwasi mkubwa uliogubika Ulaya ambayo inahisi imetengwa. Viongozi wa Ulaya na jumuiya ya kujihamia NATO walikutana jana huko Paris, Ufaransa, kutafuta msimamo wa pamoja kuhusu mgogoro huu wa Ukraine na hatua zinazochukuliwa na Marekani za kukataa kushirikisha umoja huo wa Ulaya na Ukraine yenyewe kwenye mazungumzo. Tatizo liko wapi kwa washirika hawa wa jadi waliokuwa bega kwa bega kuisaidia Ukraine tangu ilipovamiwa na Urusi Februari 24 mwaka 2022? Huu ni mjadala wetu wa dakika 10 ndani ya dunia yetu leo mchana. Upande ule wa pili wa studio yupo Iddi Ssessanga ambaye atashiriki mjadala huu, ni naibu mkuu wa DW Kiswahili, lakini kwenye laini ya simu tunaye Mohamed Saleh na yeye ni mchambuzi wa siasa za Ulaya. Kwa pamoja tunajadili kutafuta hasa nini kinachoendelea. Nianze kwako Mohamed Saleh, bila shaka unatusikia. Kwanza karibu sana.
Asante.
Kwanza kabisa pengine ni kwa nini viongozi wa Umoja wa Ulaya wana wasiwasi kwamba huenda kwenye mazungumzo ya viongozi wa ngazi za juu kuhusu Ukraine hawatoshirikishwa?
Hawatoshirikishwa au hawakushirikishwa, kwa sababu mkutano huu wa Riyadh, Ukraine na Ulaya hazikualikwa. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba kukutana kwao jana ni kulitokana na mshtuko waliopata na kuona kama vile Wamarekani wamewadharau. Kwa hivyo ni sasa hivi kama vile wa viongozi wa Ulaya kama vile ni watu waliotoka katika bumbuazi na kuamka kuona kwamba kuna haja ya wao wenyewe kuchukua hatua za kuonesha kwamba wana umuhimu katika masuala haya, kwa sababu swala zima la Ukraine ni swala la Ulaya kabla kwa swala la Marekani, na Marekani imekuwa na nguvu kutokana na udhaifu wa Ulaya. Kwa hivyo bila ya Ulaya kuamka na kujizatiti wataendelea kudharauliwa. Na hata jana ukiangalia mkutano huu wameondoka, hawajakuwa na msimamo mmoja.
Sasa tuachie hapo kwanza, Mohamed Saleh, nimgeukie Iddi Ssessanga kule. Iddi Ssessanga, unaamini kwamba Umoja wa Ulaya umedhoofika na sasa unadharauliwa katika swala hili kama anavyosema Mohamed Saleh?
Nadhani Saumu unaweza kukubaliana na Saleh kuhusiana na swala hilo, kwa sababu ukiangalia Ulaya muda mwingi imekuwa kama kanda ambayo haina msimamo wa kueleweka inapokuja masuala tofauti, na hasa inapokuwa kwamba Marekani ipo katikati ya jambo fulani. Unakumbuka mwanzo wa vita hivi Saumu, ni kwamba Marekani na Ulaya walikuwa na msimamo mmoja ambao ulikuwa hautetereki kuhusiana na swala la Ukraine. Lakini tangu utawala ulivyobadilika ni kama Ulaya walikuwa hawajajiandaa, ingawa hili jambo walikuwa wanalijua kwamba inapokuja utawala wa kwanza wa Trump ulionyesha kitu kwamba si mtu wa kutegemea. Lakini pia wanaonekana hawakujiandaa
kupokea huu utawala wa sasa na hatua zitakazochukuliwa na
kuupokea huu utawala wa sasa na hatua zitakazochukuliwa
lakini Idi, hapo hapo unadhani mara hii Marekani inafanya makusudi manake kuitenga Ulaya kwenye mazungumzo haya, lakini vile vile kwa maslahi gani unadhani?
Unaweza kusema Saumu kwamba inafanya makusudi kwa sababu tunavyojua wanakuambia Marekani ina maslahi ya kudumu, lakini haina maadui wa kudumu wala haina marafiki wa kudumu. Kwa hiyo pale inapoangalia maslahi yake yanatishiwa au inachukua msimamo kuhakikisha kwamba maslahi yake yanakidhiwa kwanza, halafu mambo mengine yanafuata. Sasa unakumbuka Trump alitoa kauli siku sio nyingi zilizopita, akasema kwamba yeye anapenda vita hivi viishe kwa sababu vikiendelea vinaigharimu pia Marekani. Haya, akasema akakiri kabisa kwamba Urusi na silaha nzito sana ambazo yani ikiendelea ni gharama kubwa kwa Marekani.
Lakini pia kwa sababu Marekani ukiangalia pia katika mzozo huu ni Marekani ambaye imekuwa ikitoa ufadhili mkubwa sana kwa Ukraine, na hiki ni kitu ambacho Trump pia anahisi anataka kimaliza. Lakini pia usuhuba wa Trump na Putin si jambo la kujificha. Kwa hiyo yeye anahisi pengine akiwa na ushirikiano wa karibu na Trump na Putin ni kwa manufaa zaidi kwa Marekani kuliko kuiweka karibu Ulaya.
Ni kukate kidogo hapo Idi, nije kwako Mohamed Saleh. Idi amezungumzia kauli iliyotolewa na Trump kwamba anataka kumaliza vita hivi vya Ukraine. Jana waziri wa mambo ya nje wa Urusi Lavrov alisema ye hajui nchi za Ulaya zinataka kushiriki kwa sababu gani, maana kwake yeye haoni sababu ya kushirikishwa Ulaya. Miaka 3 ya vita hivi Ulaya imeonekana kwamba ilikuwa inapinga mara zote kukaa meza moja na Putin kujadili mgogoro huu. Kipi kimebadilika hivi sasa inalazimisha Ulaya kushirikishwa? Huo ni msimamo wa Urusi na Marekani, pengine una mashiko?
Msimamo wa Marekani ambao wa awali ule wa Rais Biden na huu wa sasa hivi ni tofauti, kwa sababu Biden hajakuwa na tofauti na Ulaya, lakini Trump anaangalia mambo ya kibiashara zaidi ninavyoona, kwa sababu ukiangalia hivi vita vina gharama kubwa na gharama kubwa yenyewe inabebwa na Marekani. Gharama kubwa inapozungumza bila shaka ni gharama ambayo inabebwa zaidi na Marekani ni ya kifedha, lakini ukitizama pia kibinadamu, watu wengi wamekuwa wanakufa katika kipindi hichi cha hivi vita, watu wengi wamepoteza roho zao. Sasa katika upande wa kifedha, bila shaka Trump alikuwa ameshasema toka zamani kwamba anataka Ulaya ichangie kisawa sawa katika budget ya NATO, kitu ambacho mpaka sasa hivi kusema kweli hizi nchi za Ulaya sio zote ambazo zimefikia kile kiwango kinachotakiwa. Tunaona kwa mfano Poland wao wameweza kunyanyua bajeti yao ya kijeshi kufikia kama 5% ambayo ni kubwa kusema kweli ukilinganisha na nchi nyingine za Ulaya. Lakini hata hivyo hizo pesa anazotumia silaha zao ananunua huko kwa Marekani. Kwa hivyo Marekani japo analalamika kwamba
nikukate kidogo Mohamed Saleh, muda wetu unatuishia, lakini nikubandike swala jingine ambalo nitaka kupata jibu kutoka kwako. Marekani inasisitiza kwa Ulaya kwamba lazima inabidi ionyeshe kwanza vipi imejipanga kuisaidia Ukraine kiusalama. Umoja wa Ulaya unafikiri una uwezo hivi sasa wa kuisaidia Ukraine kijeshi na kuihakikishia usalama wake dhidi ya Urusi katika hali yake hii ya sasa?
Ulaya haiwezi kwa sababu viongozi ambao wamekuwa madarakani hawajakuwa na upeo wa kuangalia. Kwa mfano viwanda vya Ulaya, Ulaya haina viwanda vya silaha vya kuweza kukidhi mahitaji ya Ukraine. Kwa hivyo kwa vyovyote vile itakavyokuwa inabidi wategemee Marekani, kwa sababu hata wao nchi za Ulaya tukiangalia kwa mfano Poland, wananunua silaha nyingi kutoka Marekani. Kwa hivyo Ulaya ili iweze kuweza kusimama na kuilinda Ulaya inabidi kwanza waangalie namna gani wataweza kuanzisha viwanda vyao na kuweza kujijenga kijeshi na kuondosha utegemezi walionao na Marekani.
Sawa sawa. Tumekuelewa Mohamed Saleh Tumekuelewa mpaka hapo. Tumalizie kwako Iddi Ssessanga. Zelensky amesema atakwenda kesho Riyadh, lakini vile vile manake kwa toka mwanzo mazungumzo ya mwanzo kabisa wametengwa, leo hawapo mezani Ukraine katika meza ya kikao kinachoendelea Riyadh. Unadhani nini kitegemewe kwenye juhudi hizi?
Nadhani Saumu ni mashaka zaidi kwa sababu unaposema unazungumza kuhusiana na hali ya Ukraine na Ukraine haina mwakilishi yoyote, ni kwamba ni unatwanga maji kwenye kinu, si kwamba Ukraine na tayari ameshasema kwamba makubaliano yote ambayo hayahusishi au maamuzi yote ambayo hayahusishi Ukraine hawatayotambua, na hii itazidi kuongeza mzozo kati ya Ukraine na Marekani kwa upande mmoja, lakini pia kati ya Marekani na Umoja wa Ulaya kwa upande wa pili. Kwa hiyo ni sidhani kama Mazungumzo hayo, juhudi zote zitakuwa na mafanikio yote, pamoja na matatizo yote ya Ulaya kwamba ni ilikataa mazungumzo na Urusi tangu mwanzo, lakini pia Ulaya bado inabaki kuwa mdau muhimu, Ukraine inabaki kuwa mdau muhimu. Kwa hiyo kuzitenga kwa njia yoyote ile sidhani kama itasaidia katika utatuzi wote wa mzozo huu.
Tuachie hapo basi, tumemalizia.